Siku ya leo, karibu sana kwenye show.
Asante. Habari zenu? Najisikia
Jamani, makofi, shangwe na vigelegele jamani. Wakati mtu anasikia vizuri, nasi pia tunafaa tumfurahie. Basi Tina, labda nikuulize tu, ni miaka 20 ambayo unaisherehekea siku hii ya leo, labda ulipoanza pale ulikuwa na ndoto ukijua kabisa utafika mahali utafika?
Okay. Ndoto nilikuwa nazo, lakini aliyechangia pakubwa ni Mungu.
Alichangia pakubwa ni Mungu. Sasa wewe tuambie, huyu Tina anatoka wapi? Huyu Tina alijifunzia kusuka wapi? Nini kamfanya afungue biashara ya salon na beauty na sio biashara zingine?
Okay. Tina, kwa majina yangu kamili ni Christine Mgazo Wanyiga. Mimi ni mzaliwa wa sita katika familia ya mzee Wanyiga na the first girl katika our family. My mama alituacha 203, so mimi ndo nimesimama kama mama katika familia yetu. Ndio nina ndugu zangu wakubwa wa kiume, lakini mimi ndo mama sasa. Hata tunavyoongea, I have my dad, mimi ndo naishi naye, is sick, but nashukuru Mungu kujikaza huku nikiendelea kumwangalia mzazi wangu.
Sasa miaka yako 5 ya kwanza katika biashara hii ilikuwa vipi?
Ilikuwa changamoto, but sitasema changamoto sana cause hiyo time biashara za saloon zilikuwa chache sana. So nilipambana, nilianzia kusuka nyumbani kwanza. Mimi niko, nitakwambia ni kipawa nimepewa na Mwenyezi Mungu. Vitu vingi nimejifunzia kwa mtandao. So nilianzia chini ya Mrussia. Nikimali nilikuwa nimeolewa. So nimekuwa nikisuka wamama lines za 100, za 50, napata cha kujisaidia na watoto wangu. Kukakaa nikaona heri nijiendeleze zaidi, niende town nipate kukuza ujuzi wangu. So nilienda, kuna my cousin anaitwa Mama Lushango. Akaniambia opposite kwake kuna kibanda. By then wakati nasuka hizo lines za mia mia nilikuwa na save. Nikisave, kuna mtu hapa bustani alikuwa anauza hizi viti za ribs. Nanunua kiti naweka, nanunua kiti naweka. Nikajikuta nimenunua viti viwili na tutable tungine kama meza tu hivi hivi. Lakini mtu anaweza ketia, ni stool at the same time ni meza.
Ndio.
So nikamfuata Mama Lushango nikamwambia mimi sina hata ndururu. Akaniambia hata usijali. Kibanda cha kwanza mnamfahamu Mama Lulu. Huyu anapika hapa prison.
Ndio.
Ndio kilikuwa kibanda chake, ndio alikuwa landlady wangu wa kwanza. So Mama Lulu aliposikia ninataka kufungua saloon na sina hata peni na kibanda chake kilikuwa kimekaa sana. So akasema, akamwambia Mama Lush, mwambie asiogope, akuje aanze, akiendelea atanilipa polepole. Kumbuka sasa hiyo sina mashine hata moja.
Na hiyo ni mwaka labda mwaka gani huo?
204.
204.
Yeah. Sasa hiyo sina hata mashine hata moja. Nimebambanya, nikaanza kununua rollers, nikaanza kununua vichana. So mteja akikuja namfunga rollers, anaingia sokoni, ana shop, ananunua vitu vyake, anakauka. Akirudi namfungua, nampaka mafuta na msichana, anasonga mbele, maisha anasonga. So nikapata wateja. Nakumbuka mimi ndo nilikuwa wa kwanza kusonga Abuja.
Hapa Taveta.
Yeah.
Jamani, mpigeni makofi mtu wa kwanza kusuka Abuja Taveta. Abuja ndio ipi hiyo jamani? Abuja ndio ipi?
Abuja ni muongezo. Lakini nayo nilikuwa naisuka kivituko, lakini nilikuwa nimekubalika bala. Nasuka sasa hivi Abuja tunasuka, unasuka ukiongeza So naomba vitu kama hivyo watu wasivipuuze.
Yeah, kabisa.
Sawa? Ndio maana mimi napenda kusaidia watoto kama hawa. So right now nina raha sana. Najua Rehema anaenda kufika mbali sana. Tumsupport sisi kama watu wa Taveta. Venye Edu amesema, Rehema umesikia? Sasa wewe upambane. Yaani push hiyo nani yako tujue tunakuvotiaje.
Kuna watu hawajua wamesikia leo, ama kuna mtu ashaiona? Sawa, ana contest sahi kwa Miss Kenya, wacha ajiongeleshe zaidi. Sawa. Hakuna mahali, yes, hakuna support na hakuna mahali nafikisha.
Hakuna support. Asante.
Nilijuta sana, nikasema I wish hiyo time tungeungana watu kadhaa wa Taveta tujue tunamsaidiaje, kwa alikuwa na ni vitu hata babake alisema county ndio ilimlet down na yeye mwenyewe angesaidia mtoto wake kama yeye, but walikuja kumwambia last minute. But yule kijana mwenye alipata wa Isiolo, yeye aliproceed.
Asante sana. Tunapoenda kuangalia video hii utanisaidia. Asante sana, mpigieni Edu makofi kwa kazi nzuri ambayo amefanya, anahakikisha kwamba msichana anakaa mahali pazuri.
Naomba mtu mmoja tu aniambie Abuja Lines nasuka kwa shilingi ngapi?
Sijasema tunataka kwaya.
Na sitaki kujibiwa na wenzangu wa salon.
Haya, kwa hivyo ndio chagua mtakayejibu. Ikiwa najibu inua mkono wale clients, karibu karibu on stage ndio tupatie jibu. Jesse Kimani, msindikize anapokuja on stage. Hii ni ofa hii imepewa jamani. Hii ni ofa hii jamani. Aha. Ah, wewe wewe wewe, toka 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 hapo. Toka hapo kabisa. Asante sana. Safi kabisa, safi kabisa. Hebu tuambie tupe jibu lako.
Jibu langu ni rahisi tu. Mimi Tina hunisonga na shilingi 600 tu. Watu wanasema Tina anasonga na pesa nyingi, hawa hawataki Tina aendelee mbele.
Aya, amesema shilingi 600. Wamesikia tayari ushasema. Haya, karibu sana mteja mzuri wa Tina, uulize swali la pili. Karibu sana mteja wa Tina, uulize swali la pili. Jamani, mmemchanganya mwenzenu jamani. Aje. Aya, njoo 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 pia unaitwa hapo ile uulize swali lingine ndio.
Okay. Gel extension ukija na kila kitu chako nakufanyia na shilingi ngapi?
500 tu, roho safi.
Amepata. Jamani, mpigieni makofi. Sasa huyu utampa ofa gani huyu sasa?
Ofa ni akuje nimsuke style anayotaka ya Christmas.
Ukuje, jamani, mpigieni makofi. Wewe akuje asuke style yoyote anayotaka ya Christmas. Asante sana Tina, imekuwa ni safari nzuri ambayo umezidi kuwa nayo, na sisi tunasema kukupongeza kwa safari umekuwa nayo. Ukiangalia kamera hii tunapotamatisha, kuna yule msichana, kuna yule kijana anaanza kufanya biashara yake, ameanza kipaji chake, tumeona ulianzia chini ya Mrasha na mpaka sasa uko sehemu nzuri, utamwambiaje?
Wazungu sema trust the process. So mimi yenye naweza ambia vijana wenye bado wako chini na wanataka kupanda juu, wasiwahi kufa moyo. Kuna changamoto nyingi sana, nyingi sana na nyingi nimezipitia, lakini unafaa ukuwe mjasiri na usife moyo. Kuna leo na kesho, na kitu mtu ajue, Mungu huwa halali. Unaweza amka leo huna chochote, kesho ukaamka tajiri mkubwa sana. Alafu kingine ni hata ukapanda, usiwahi dharau aliyekuwa chini yako, kwa sababu hujui kesho yake. Heshimu wale wadogo, heshimu wakubwa zako. Mimi nimekuwa nikifanya kazi na watu hata over my age, but nimekuwa tukiheshimiana, na akiona umefika muda wake wa kwenda huwa wanaondoka roho safi. So kenye naweza ambia mtu awe na uvumilivu, uheshimu kazi, basi alafu mwachie Mungu kila kitu.
Yeye ndo anakuwezesha mahali unafika.